Nashukuru kwa kunipa yetu na tuidadisi jinsi mambo yalivyo na tuseme, tuambilizane na tusemezane wakati huu.
Naam. Wewe kama mwanasiasa, kumekuwepo na tetesi kwamba ninyi wanasiasa mnajaribu kupeleka siasa zenu hadi kanisa. Mbona hivyo?
Kweli na kwanza nianze nikisema kuwa sio jambo zuri, kwa sababu unajua sisi wanasiasa ndio tutaweza ipeleka nchi yetu tunavyo kwa amani ama tuitumbukize kwenye mvurugano, kwa sababu unapoingia kwenye siasa huko ni mbele ya madhaibu, na mbele ya madhaibu umeenda hapo ili umtukuze Mungu wako na umuombe.
Naam.
Lakini mbele ya madhaibu hayo ni wakati ambapo umeenda huko kufanya roho yako ikue nzuri kulingana na yale mambo ambayo siku sita umeyafanya, labda umekwaruzana na mtu, labda nikikwaruzana kama na wewe Ben.
Ndio.
Kwa hivyo huko kama kwenye kanisa, mi ningesema kuwa huko tungekuwa tunaenda kutoa msaada, kutoa kama ni sadaka yetu, tunatoa mchango wetu na kuongelesha Wakenya kwa jumla na kuwahimiza Wakenya kwa mambo ya nchi yetu.
Ndio.
Lakini tusiegemee ikuwe ni sehemu ya kurushiana chache za matusi mbele ya madhabahu.
Labda nikukatize tu usemi wako kwa kifupi tu, hebu nipe taswira ama tuweze kuwapa watazamaji wetu taswira ya jinsi hali ya siasa ilivyo Kenya kwa sasa.
Kwa hivyo haifai.
Tunaona miungano ya kisiasa inajaribu kuundwa, lakini viongozi mbalimbali wa mirengo mbalimbali wanaonekana kusimama kidete, kila mmoja akisema kwamba mimi nitakwenda hadi kwenye debe. Unadhani kwamba hali ya siasa kwa sasa tu, kwa sekundi kama 30, hali ya siasa Kenya iko namna gani?
Hali ya siasa Kenya kwa wakati huu, kwa miungano hii ni kujipanga. Watu wanajipanga, hatuoni shida ya miungano, lakini mwisho tuko na ile Kenya tuko na uzoefu fulani.
Ndio.
Tunaanzaga na kusema kuwa kila mtu atasema anasimama mlengo huu, nasimama huyu anasimama. Hata tunaweza kuwa tu tuna watu wanasema wanasimama urais hata watu 10.
Naam.
Tunapokaribia kwenye uchaguzi wenyewe, utapata kuwa watakuja waungane, na ukiungana ile idadi inapungua. Kwa hivyo mimi nasema ni nafasi ya wao pia kujipanga na kujua mimi niseme nasimama ili niitwe kwenye meza tujadiliane, nijue nitapatiwa nini.
Naam.
Hicho ndicho kinachoendelea hapa. Ni ile mtu kujaribu kujipanga. Mimi sioni shida, wacha mwenye anasema asimame. Kama kuna mlengo fulani watasimama waseme wamemuita kwa meza na wajadiliane na yeye, hiyo anajipanga yake kibinafsi. Kwa hivyo ile ni kwa vile saa zingine tunakuwa na ubinafsi, ile tunasahau unaposema unasimama kwa sababu una umaarufu fulani, ili uitwe kwenye meza na uambiwe sasa wewe usisimame, tutakupatia kiti fulani na utulie kwenye hicho kiti, ili tumwachie, labda tuache tusukume huyu, tuungane pamoja tusukume huyu, au utakuwa nafasi fulani.
Ndio. Naam.
Sasa unaona kama hilo Ben, kwangu siwezi sema kuwa itakuwa sawa, ni jambo nzuri kwa mtu binafsi, lakini sio jambo vile nzuri kwa mwananchi, kwa sababu unavyosema unasimama na wananchi wanakupenda kama wewe Ben mmoja hivyo, wanajua sisi tunataka Ben akuwe kiongozi wetu, alafu kesho useme hausimami, utakuwa kuna wale wananchi utakuwa umewakwaza kidogo. Na
Unapozungumzia kuhusu kuwakwaza wale wanaokushabikia, nimeweza kuona viongozi mbalimbali wa kisiasa wakiwa wanazungumza na kutoa hotuba zao kuashiria kwamba wana uwezekano mkubwa sana wa kuibuka washindi katika uchaguzi, na hauoni kama hii kwamba huenda ikawa inawatia wale wafuasi wake katika hali ya wasiwasi ama ile hali ya kuwa na uhakika kwamba ndio watashinda uchaguzi, alafu matokeo ya uchaguzi yanapokuja wale wafuasi wake wanasema wizi wa kura umetokea?
Amna, sio kwamba ni hivyo kusema kuwa wizi wa kura kutokea, hiyo huwa ni mtu binafsi, hata si wananchi. Kwanza uelewe hilo. Mwananchi ni vigumu sana mwenyewe amke aanze kusema tumeibiwa kura kama yule anayesimama hajasema.
Labda ndiye atakayewachochea. Naomba kabla nijibu swali lako nikuelekeze kitu moja. Mwenda zake Nyerere alisemaga kitu moja ambacho kia naona kinafanyika Kenya. Wanasiasa wakikosa sera ama wakikosa yale maono ya kuambia mwananchi, mimi ukinichagua nitakufanyia hichi na hichi na kile. Wakikosa kuchukua mlengo huo, wanarudi kwa wananchi, wanaanza kuwaegemea upande wa makabila.
Naam.
Wanaanza kuwagawa kwa upande wa makabila, upande wa dini, upande wa vitu tofauti. Na hili ni wanakosaga hoja ya kuwapeleka wananchi wao mbele bila maono ya nchi. Lakini mtu yule mgombea ambaye anagombea kama uraisi, kama Kenya tunasema ni nchi ambayo sisi tunaamini kuwa sio nchi tajiri. Ni nchi ambayo tukitafuta mgombea ambaye anaona maono ya wananchi, aelewe kuwa kuna maono ya wakulima, kuna wale wakulima wadogo, kuna wale wamama wa huko chini, najua nchi yetu ni nchi inayohitaji iinuliwe. Sasa ndio maana tunasema hata wagombea hao unaowasema wakikua ni sawa wawe, lakini wananchi hawaezi enda waseme tumeibiwa bila wao kusema. Wao watasema ni kwa sababu gani? Labda yule mwananchi amekaa ameona akasema tunataka mgombea, tunataka kiongozi anayewakumbuka wananchi, kiongozi anayeelewa kuwa tuko na nchi yetu ya Kenya. Ndio maana Ben, tunapokuwa kwenye Afrika Mashariki, rais wa Kenya anapoenda huko nje kwenye federation, anaenda kama rais wa Kenya. Alipokuwa huko hamsemi wewe ni rais wa Pwani, wewe ni rais wa Mlima Kenya, wewe ni rais wa Bonde la Ufa ama kiukabila. Tuseme kama mimi ambao natoka Nyanza upande wa Kuria, nikiwa rais, niseme huko niseme mimi Mkuria, nitasema mimi Mkenya. Kwa hivyo tunapogawa sisi ndani ya Kenya yetu misingi ya kikabila na kuwagawanya watu, tujue kuwa wale wale viongozi wanapoenda huko nje hawaonwi kwa kutumia ule msingi wa kikabila yetu, wanaona kutumiwa msingi wa nchi yao wanapotoka. Kwa hivyo tumekuwaga na changamoto. Unakumbuka mwaka wa 2007 tumekuwa na mvurugano wa kisiasa.
Ndio.
Mwaka 2013 kulikuwa na tafsishi hapa na pale. Mwaka wa 2017 kulikuwa na mambo fulani ambao umesema ya kusema labda mtu ameibiwa ama sehemu fulani. Unajua haya ukiona wananchi huwa wametulia. Hata baada ya kura umeenda umepiga kura yako, umeenda umetulia. Vurumai huanza ambapo yule anaangalia kiongozi na ambao kusema anasema mimi nimenyang'anywa kiti. Kwa hivyo ni viongozi, sisi wanasiasa ama wale viongozi wote hapo nje, wasiwawe ni wapande ya juu ya uraisi ama upande wa chini ambao ni wa MCA. Akishaanza kusema mimi nimenyang'anywa kiti, yule shabiki wake ataanza kusema kweli mkubwa wangu amesema.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inazua vurumai na inaifanya Kenya tunakuwa ni hatuna utulivu. Kwa hivyo saizi mimi naweza sema ni tuangalie sana kama Wakenya, kama ni kuchagua kiongozi, kama ni miungano, tuseme miungano sawa, lakini mkija na miungano tuelewane kuwa wakati mtu atakapokuwa matokeo yamekuja ya IEBC, akubali aseme sisi ni nchi yetu ni ya Kenya, nchi yetu tunafaa tuipeleke mbele, tunaweza fanyeje tuipeleke ambapo nchi zingine zimefika. Ben, ukiangalia saa hizi bei ya mafuta ya petroli na nani imepanda sana.
Petroleum.
Ni mara ya kwanza kwenye historia yetu ya Kenya mafuta kufika 130 kwenda juu.
Ndio.
Kuna yule mfanyabiashara wa taksi anapokuitisha wewe pesa kwambie sasa nakupeleka maeneo fulani, anaangalia ile bei ya mafuta pia, anaangalia sasa bei inapanda kulingana. Kwa hivyo mfuko wako, ile chakula ambao watu ungenunulia watoto wako kwa nyumbani wale, ama ile karo ya shule, haya mambo ya mafuta Yana affect, yanaleta, yanatua mambo mpaka huku chini kabisa. Kwa hivyo ni mambo kadhaa kadhaa kwenye nchi yetu ya Kenya tunafaa tuzungumze, na haya yote yatatatuliwa na viongozi. Tutapatiwa viongozi wenye maono. Wakenya waamue waseme tunamtaka yule kiongozi anayekidhi mahitaji ya mwananchi.
Unapozungumza kuhusu viongozi, ninyi kama wanasiasa mara nyingi inajulikana kwamba ninyi baadhi yenu ni wabinafsi sana. Hata utapata kwamba ndio kumekuwa na mfumuko wa bei ya bidhaa kama umetaja kwamba kumekuwepo na ongezeko kwa bei ya mafuta, na utapata kwamba ndio hili ni jambo ambalo linaathiri taifa kwa nzima, lakini kuna baadhi ya wanasiasa watachukua nafasi kama hii na kusema hata kutoa ahadi za uongo. Utadhani hata wakiwa na uwezo wa kuwa viongozi wa taifa hili wanaweza kupunguza bei ya mafuta hata kwa shilingi 100, na ni jambo ambalo haliwezekani. Unadhani baadhi ya mambo ambayo wanasiasa wanasema ni ya kweli?
Baadhi ya wanasiasa, mimi sitakudanganya, baadhi ya wanasiasa ni waongo. Mimi nikiwa kama mwanasiasa pia siwezi sema kuwa najitoa ndani. Bali ya wanasiasa saa zingine inafika mahali tunakuwa waongo. Na kukuwa waongo hao si kwa sababu ya mwanasiasa, ni kwa sababu ya Mkenya. Mkenya mwenyewe ni kama wanaelewa lugha ambayo lazima adanganywe ndio aelewe. Lakini ukimwambia ukweli hataelewa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo ndio nikijibu hiyo swali lako.
Ndio.
Ukiangalia wakati tulikuwa kwenye chuo kikuu ama wakati tuko huko nje ukitafuta binti wa kuoa, ukienda mwambie binti, mimi unajua mimi nasukuma mkokoteni huko nje, mimi sina kitu, nalala chini huko kwangu. Huyu binti kuna haizi labda kukukubali. Lakini ukienda mwambie mimi unajua naishi sehemu fulani, nafanya hivi, niko na hii nini, binti atasema ah, wacha nimfuate Ben. Ben ako sawa. Lakini akija gundua ukweli wa Ben, atajua kumbe Ben alinidanganya. Na ukweli alishajiingiza. Kwa hivyo ni kama tu wananchi na wanasiasa.
Kwa hivyo unasema kwamba sera za baadhi ya vyama vya kisiasa humu nchini vimejengwa kwa muundo ambao ni wa udanganyifu?
Kuna vyama vingine sio muundo, siwezi sema ni muundo wa udanganyifu, bali ni muundo wa ubinafsi. Muundo wa binafsi ambapo kuja adanganye ni adanganye yeye apate, yeye kama mwenyewe apate, lakini wenzake wale wananchi wa chini wasipate.
Apate.
Ukiangalia hapo ukirudi, ndio maana inakuja inatoka kwenye vyama, sasa inakuja kwenye miungano.
Ndio.
Ndio vyama viungane, vikishaungana ule uongo ambao yule mwingine alikuja nao kutoka kwenye chama chake, akijua kuwa ana watu, ana wafuasi, akuje nao bado akisema kuwa kama mtu ataamka aseme kuwa mimi nitawapunguzia bei ya mafuta uliyosema, tuanze kuiuza kwenye shilingi 20. Ambapo kuna yule mwananchi wa kawaida yuko chini. Unajua, tuelewe kuwa wanapiga kura wengi sio ambao wako na simu kama hizi smartphones.
Ndio.
Wananchi wa kupiga kura ni wale mama ambaye, yani ni wale ambao hata simu kupiga saa zingine ni ile tu amekupigia kijana wangu kwa hivyo. Na pia wale vijana wa hapa juu pia wanapiga kura. Lakini ukimwambia kijana nitafanya hili, karo ya shule mimi nitasema shule watu watasoma free. Na kijana ako university aseme kweli tutasoma free, basi tupige kura. Lakini kuyatimiza malengo hayo yanakuja yanakuwa ni ndoto. Yanakuja ni kama ile kumtafuta paka mweusi kwenye giza. Inakuwa sasa nyinyi mmesema mtatimiza, lakini hamukuweka malengo sawa. Mseme kuwa tutayatimiza kwa njia ipi? Mtatimiza kwa njia ya kuongeza uchumi, kuongeza bei ya bidhaa, ndio mpate pesa kuyatimiza. Kwa hivyo mimi ningependa kila mgombea anapokuja akuje akijua kuwa nimekuja na karatasi fulani, na hii karatasi nitatimiza nikiingia kwa ofisi kupitia hivi, fedha nitazipata kutoka sehemu fulani. Ningependa sana isho kabla ya Kusema jambo kuwa nitalitenda. Useme kuwa nitafika nyumbani kwangu leo jioni, lakini ujue kuwa leo jioni nitatoka hapa, nitapanda baiskeli nifike nyumbani kwangu. Sasa tungepata kwamba wawe na suluhisho.
Lakini kabla kuendelea, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa kwenye siasa za taifa hili kwa muda mrefu. Na kama unavyosema kwamba wanasiasa wengi ni wabinafsi na ni wa kujitakia, wanaendeleza ama wanawapa ahadi ambazo hawawezi wakatekeleza. Wakenya ni wale wale, wamekuwa bado wakiwachagua wale wanasiasa tu hata baada ya wao kuona kwamba ndio wamedanganywa. Unadhani kuna tatizo upande gani?
Tatizo ndio nimesema iko kwa Wakenya. Na tatizo hili ni kwa sababu ya kukosa. Ni kwa sababu ni nchi nimesema ni maskini. Unajua kuna mama huko nyumbani hana hata leo ajui atakula nini jioni. Mwanasiasa akimwendea mpatie tuseme shilingi 200, ampe hizo, amwambie nataka unipigie kura na uniimbe. Atafanya hivyo. Hatafanya hivyo kwa kutaka, bali atafanya hivyo akijua nimepewa, sikuwa nacho, ndio maana nikamwimba. Kwa hivyo tatizo lipo wapi? Tatizo lipo kwa Wakenya, kwa Wakenya wetu.
Kwa Kenya.
Tatizo halipo kwa viongozi sana. Pia tusiwaumize sana na
Licha ya wao kudanganya, unasema kwamba tusiwalaumu pia.
Tusiwalaumu pia, kwa sababu wenyewe wanakuja ni Wakenya pia na ni wanadamu pia, wana makosa yao. Lakini tukiwalaumu tujue kuwa tujiulize sisi. Nilikuwa naongea na vijana mwaka uliopita, kwa sababu nilikuwa mgombea wa MCA na pia nikakuwa kiongozi, nilikuwa kiongozi wa vijana shuleni, university. Siku moja nikakusanya vijana kama 200, nikawauliza jambo moja. Tunapowalaumu hawa wagombea wanasiasa, sisi wenyewe unakubali kupatiwa 1,000 kwa miaka 5. Mtu akishaingia kwenye kiti unalia hajakusaidia. Tukue wazi, unalia huyu mtu hajanisaidia. Na wewe ukaenda ukasema kama Ben, mimi nipatie 1,000 nitakupigia kura.
Ndio.
Sasa kama miaka 5 hajakusaidia, kumaanisha alikuwa anarudisha nini? Pesa alizokupa.
Zile pesa alikupa.
Pesa alizokupa pia yeye ni mwanadamu. Ametoa pesa zake zenye angesaidia familia yake, amekupa, umekubali, huku muomba maendeleo. Ndio maana mimi ukinikujia uniambie nipatie kura, mimi ukweli nitakuuliza, mimi utanipatia nini? Sitaki pesa. Angalia wananchi kwanza, utawapatia nini? Tuelewane.
Lakini
Kama ni ofisi fulani, niwaambia hao vijana, kubalini kwanza mpewe. Uliza mtu atakupatia mume. Tuko na watu wengi, vijana wengi sana ambao wana ajira. Msitumike kwenda kuzua vurugu na vurumai kwenye siasa ama ulingo wa kisiasa. Mkisikia mwanasiasa fulani anaelekea mlengo fulani, wewe unaamka unasema wacha niite vijana kidogo niwapatie 200 200 500 waende huko wamfukuze.
Wafanye vurugu. Naam, labda kabla tuangazie masuala ya vurugu za kiuchaguzi, unakubaliana na mimi kwamba sana ni vigumu kwa mwanasiasa yeyote kuchaguliwa bila yeye kutoa pesa? Wananchi wengi mara nyingi, hii ni jambo ambalo hata wananchi watakwambia, ikiwa hauna lolote hatukupi kura. Unadhani swala kama hili itakuwaje? Wewe unasema kwamba ndio ni msingi wewe kama mwaniaji waeleze kwamba ndio maswala ambayo utatekeleza ni haya, lakini baadhi ya Wakenya wanataka pesa. Wewe unajua wanasiasa wangapi ambao wamechaguliwa bila wao kutumia hata shilingi moja?
Wajua, napo ni kulingana na vile ambavyo nyinyi wanahabari mlituambia. Mimi najua mlitaja tu mmoja ambaye alikuwa na Igembe South, yeah? Mlisema kuwa yeye alikampeni kutumia baiskeli. Lakini hiyo ni uchunguzi wenu nyinyi wanahabari. Lakini ukienda huko mashinani ukiuliza huyu mtu mlimchagua vipi, utamchagua kwa milengo miwili. Labda wale tunawaita wazee wetu huko nyumbani, elders, wakuje waseme Tunamtaka Ben, tunamtaka huyu kijana. Huyu kijana ndiye mtakayempa kura. Lakini bado fedha zitatumika. Ndio sijaielewa mbono hata IEBC inasemaga muonyeshe budget za campaign.
Ndio.
Sasa hizi budget IEBC ingeniambia kuwa hizi budget ni za kutumika kufanya nini? Unaona, wanakuambia kuwa ufungue account uonyeshe kuwa budget ya campaign iko nini. Kwa hivyo tukisema the moment umenikuja umeniambia eti IEBC imesema nifungue account nionyeshe pesa zangu za kampeni zipo hapo.
Za kampeni.
Kwa hivyo mimi kama mwananchi atafikiria kumbe kuna pesa ya kampeni inakuja.
Kuna pesa za kuliwa.
Kwa sababu mimi najua pesa unahitajika ni kwenye, kuna pesa tu kidogo kwenye IEBC kwa sababu ya zile usajili na kwenye chama.
Usajili.
Lakini huko chini mimi sijui hizo pesa za kampeni wanazosema huko chini zinaenda kufanya nini. Labda kuweka gari mafuta, kuzunguka kuongea na wananchi, lakini kwingine sijui, kwa sababu ukinunulia Mkenya, ukimnunulia hata kama ni soda, lazima anajua ina maana yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kupewa kiti Kenya yetu bila kutumia fedha, bila kuwapatia wananchi pesa, hiyo ni ndoto.
Kwa hivyo hii inawaweka vijana ambao wanaibukia katika ulingo wa siasa na hawana pesa katika hali gani sasa?
Ni hali ngumu sana kwa sababu hilo nitakujibu vizuri sana kutumia mfano wangu. 2017, mwaka 2017 ndio nilikuwa nimetoka university. Nimetoka 2016 nikasema wacha nikajaribu kiti. Kuingia kujaribu kiti, mimi nimepatana na watu walio wana pesa zao, tunasema wana pesa zao. Mimi nikiamka asubuhi, unakuta wananchi wamekuja kwako asubuhi. Vijana wamekuja kwako asubuhi saa 2 ama saa 1. Wako hapo nje. Na saa hizo unaishi kwa boma ya mzazi.
Naam.
Wamekuja tu, wamesema sasa sisi tunataka tuende tuanze kazi. Hapo wanataka nini? Wamekuja na pikipiki zao, wanataka kuweke mafuta na wamekuja kuchukua pesa. Usipowapa, wakitoka kwako wataenda tena kwa mwingine, mgombea mwenzako. Ule mgombea mwenzako ana pesa zake. Labda umekuwa shule ama umekuwa hapa na pale ukitafuta, wakifika huko pesa amewapa. Ilipofika hata wakati wa kukampeni, mimi sikukata tamaa, nilienda mpaka kwenye uchaguzi, kwenye debe.
Kwenye debe.
Kufika siku ya debe, wewe unajua kuna wale mtu ameshapangwa pesa, ametoa, amemwaga pesa kabisa. Wewe mimi nikikuja nikwambie nipatie kura yako sasa tutafanyaje? Unaniambia mkono mtupu haulambwi.
Ndio hivyo.
Ukishasema mkono mtupu haulambwi, ilifika mahali nikasema sasa ukweli, nilijua nitashindwa kabla hata tupige kura. Kwa sababu nikienda nikiita watu waniambie mkono mtupu haulambwi, na mimi mwenyewe sina fedha za kuwapa zaidi ya chenye nilichokuwa niko nacho kidogo, nimetoka nacho shule, nimefanya biashara hapa na pale, nikiwapa bado haitoshi. Kwa hivyo mimi naweza sema vijana wanapata shida sana kwenye nchi yetu ya Kenya kama hauna fedha za kusimama kiti, kama hauna, yani inakuwa ni ile kutufanya tukate tamaa.
Lakini idadi ya vijana ni wengi sana humu nchini ukilinganisha na idadi nyingine yote ya rika. Unadhani kwamba tatizo ni wapi? Mbona vijana ikiwa wana idadi kubwa wanaweza kutoa usemi wao katika uchaguzi mara moja, mbona ikawa kwamba wao wanakuwa kidogo na changamoto hasa katika upande wa kusimama katika viti mbalimbali?
Vijana hatupendani. Naweza ona kijana mwenzangu amesimama, nimwangalie nione huyu akifaidi, mimi nitachekwa na jamii. Nitaulizwa mbona kijana mwenzako amefaidi. Vijana wenyewe tunahitaji ile ambayo maono, na tunahitaji tufanyiwe civic education. Kuwa tunaweza tukue kama wale akina Nyerere walipokuja ile wakati wa kukomboa nchi, huo wakati wa nani, wakina mzee wetu Jomo Kenyatta. Vijana siku hizi tuna usemi, tunaweza chukua viti, lakini hatupendani. Tunaona kuwa mwenzetu tukimpigia kura aende mbele hatatimiza. Na ukweli tumeona vitu kama hizo zikifanyika. Kuna saizi mambo mengi sana ambayo vijana wanasumbuka hapa nje. Tuna vijana kadhaa kwenye bunge, lakini wale vijana tulionao kwenye bunge Wametekwa. Ukishapelekwa huko unatekwa na milengo ya chama. Kwa hivyo kila kitu unachoongea kwenye bunge unaongea kulingana na chama.
Wakuu wa chama.
Wakuu wa chama akikwambia leo sema hichi, utafanya. Lakini sasa haunawasahau wale vijana wako huko chini. Kwa hivyo tumeona mara nyingi vijana ambao wamepelekwa mbele kwenye viti wakiwaacha vijana wengine, wakienda huko kwenye bunge, mambo ya vijana hawasukumi, mambo ya vijana hawataki kujaongelelea. Wakiongelelea leo wanahabari wachukue, kesho wanaenda wanasema tumeongea. Lakini kwenye chini, wakirudi huko chini mashinani, wanakusanya vijana, wanawafanyia kitu kidogo, mradi kidogo tu, anawaita wanahabari wengi, anawaambia nimefanya hichi. Lakini kufanya maono yao yawe mazuri kwenye bunge, wanasahau tuko na vijana wengi kwenye bunge saa hizi. Wapo, lakini hawakidhi mahitaji ya vijana wenzao. Kwa hivyo sawa, vijana hata tukiamua tunaweza kuwa na rais. Lakini sisi wenyewe ni vile ambavyo tumeona, mbona vijana tukiwapatia hii hawafanyi? Vijana ni wachache sana ambao wanachukua hayo maono wanaenda yakayafanya
Kuna dhana kwamba vijana hawajakomaa katika maamuzi, hawajakomaa katika uongozi, kwa hivyo unapata hata katika nafasi za uteuzi mara nyingi hawapewi.
kabisa.
Unadhani kauli kama hiyo ni sawa?
Kauli kama hiyo ipo sawa kwa asilimia fulani ya chini kidogo, tuseme kama asilimia 30, lakini pia sio sawa vile, kwa sababu ukianza kunishika leo mkono uniambie umenipatia kiti fulani na uanze kunikuza kulingana na misingi ya adhabu, misingi ya sawa ya mwananchi, sio misingi yangu mwenyewe, nitakuwa kiongozi mzuri sana. Lakini ukinichukua kama chama unieke huko, uniambie sasa nifanye kimisingi ya chama, nitaendelea kuwa kuingia kwenye siasa nikijua kuwa kumbe inafaa niwe misingi, kila mtu hapa ni ubinafsi. Ndio maana saizi tuna vyama vizuri ambavyo vimetokelezea vya kuangalia mambo masilahi ya Wakenya wote, ingawa sitavitaja. Tuna vyama vizuri tu. Kwa hivyo tuseme si kwamba ni vibaya kuwapa uongozi. Ni vizuri kuwapa uongozi, lakini wanapopatiwa pia uongozi wakuwe wa rahisi wa kuambilika. Waambiwe kuwa tunafaa mfanye hichi kwa misingi ya kuamuzi. Pia wakiambilika pia wakuwe na maono yao kibinafsi. Wajue kuwa tutaambilika, tutafanya, lakini tutafanya kuelekea maono fulani. Naomba nikujibu kitu moja hapa ambacho sasahau. Tume kama vijana, naweza chukua mfano kama wangu, kwa sababu sitaji kutaja mtu yoyote. Tumekuwa na shida kwenye vyama, no, si vyama bali kwenye nchi yetu. Naweza kuwa namtegemea na mimi ni mtu ambaye napenda kumwongelelea mtu fulani ama mwanasiasa fulani. Nikikuja kwenye mlengo wako, kwenye ofisi yako, unaniambia kwa sababu wewe una support mtu fulani, sikupi kazi. Unaona Ben? Ambalo kijana anaenda huko nje kama ameumia.
Umewahi jipata katika hiyo hali wewe?
Nimewahi jipata. Nimeenda ofisi, ofisi tu kubwa kwenye nchi yetu ya Kenya. Nimeaidhiwa, nimeambiwa karatasi zako ziko sawa, mambo yako yako sawa, umeenda shule, kuja fanya nini na nini, tutaona hii nafasi utapatiwa. Kufika alafu nauliza, mbona hamkunipatia? Mkubwa ananiita ananiambia, kwa sababu wewe unamuongelelea mtu fulani, hii kazi hautapata. Hiyo ndio shida tu, hatuna shida, lakini kazi hautapata. Na ikakuja ikakuwa hivyo, na nikasema sawa, yote ni ya Mungu, ni sawa, labda kwa sababu ya unajua unaweza kuwa unaegemea ufange fulani kwa sababu ya maono ambayo nimekuambia na kujua kuwa tunapeleka nchi yetu inapofaa. Ndio maana mimi kama kijana nafanya uamuzi wangu kibinafsi kusimama na mtu fulani. Ukisema na huyo mtu fulani pia, wale ambao wampeni na uende kuomba kazi, unaambiwa sisi hatuwezi kuchukua kwa sababu tukikuchukua kuna mtu fulani atatuambia mbona tulikuchukua kazi, kwa sababu wewe unamuongelelea mwananchi fulani ama mgombea fulani. Kwa hivyo nimewahi jipata.
Na hilo pia linafanya labda vijana wengine wasiweze kujitokeza na kusema usemi wao kwa siasa, manake wanaona watabaguliwa. Na bado tukijadili tu hili swala la vijana nafasi ya vijana katika siasa, ulizungumzia hapo awali kidogo vijana kutumiwa katika mikutano ya kisiasa kuzua vurugu, na tumeona baadhi ya mikutano ya wanasiasa humu nchini kuna patashika kidogo baina ya vijana ama makundi mawili tofauti kidogo. Tunapoelekea uchaguzi, unaona kwamba mustakabali wa vijana katika uchaguzi huu ambao unakuja utakuwa vipi?
Bado kuna vijana watatumika. Unajua hatuko ile tunasema danganya toto jinga. Bali vijana bado watatumika. Na vijana watatumika kwa sababu walikosa ajira, hawajafanyiwa, hawajaongeleshwa ile civic education, waambiwe vizuri, vijana msifanye kitu fulani, fanyeni hivi. Ningependa kama hii inajiita Center of Multi-Party Democracy ifanye siku moja, iamue ifanye mkutano wa vijana kila kaunti ama kila eneo bunge, iwaongeleshe umuhimu. IEBC pia ifanye hivyo, hawangetumika. Lakini hilo hatujawaiona. Kwa sababu vijana watatumika, maana hawana ajira, hawana chochote cha kupeleka kwenye nyumba. Vijana wengine wameanza familia ndogo. Hizo familia walizoanza zinahitaji mahitaji kutoka kwa wao. Kwa hivyo ile kupata 2,000 aenda azue vurumai mahali aseme kiongozi fulani haji eneo hili, ni rahisi atafanya kwa sababu yao ameipata kiurahisi sana. Lakini tungekuwa tumewahusisha kwenye mambo na mambo ya utafutaji, hawangepata huo muda wa kwenda kufanya mambo kama hayo. Unajua vijana pia wenyewe ndio wana uamuzi. Wakiamua kuwa tusifanye, hawatafanya. Wakikuja huyo mtu anaweza sema kuwa awape pesa sawa, labda waichukue, lakini wasifanye, hiyo ni sawa. Lakini ni jambo kubwa sana, ni donda kuu kwenye nchi yetu ya Kenya. Sijui tutatumia mwelekeo gani, labda nyinyi kama wanahabari mtengeneze, mkuje na a report ya kusema sisi tumetengeneza, tumeona tunaweza tumia njia fulani ya kusaidia vijana wetu. Kwa sababu vijana, mimi nafika mahali si na walaumu sawa, lakini kama mmoja wao nimeona vijana wakiteseka sana. Kuja umpatie hata 200, kijana atapiga magoti aseme asante. Huko mashinani. Huyo kijana ukienda umpatie 1,000 umwambie leo nataka ufukuze Ben kutoka eneo hili, atafanya. Ataenda, ataorganize nini, atafanya. Kwa sababu anafanya akijua hata akishikwa Ben atakuja amtoe. Unaona? Kwa hivyo pia tunapoongelea kuhusu kuongelesha vijana, tuongeleshe pia wanasiasa wetu wafanye siasa ya amani, siasa ya upendo na siasa isiyokuwa ya uchochezi. Tutasaidiana. Lakini kuu zaidi la kufanya hii shida ya vijana kutumika kwenye, unajua tuwezi sema tatizo bila suluhisho. Kufanya vijana wetu wasitumike. Tukuje na mfumo ambao wa kutengeneza ajira. Wachana na hizi mfumo za kusema leo kesho amfanye azitimizwi, tukileta huyu rais anasema nitafanya, hafanyi. Tuachane na hiyo ya kudanganya wananchi wa Kenya, wakuwa hata na huruma kidogo. Kwa sababu hao vijana wakipata ajira ni kulingana na ile tunasema kama tulikuwa tuna huu mfumo uliokuja unakuja affordable housing. Huu ungesaidia sana vijana. Tungepata hii mambo ya kutafuta kama huko tuseme ambapo unatoka kwa eneo lako, tuseme eneo lako watengeneze kitu kama hapo kiwanda fulani. Tuseme, nikupe mfano ndio wananchi waelewe ninachozungumzia. Kama Kuria, kuna watu wanalima huko viazi. Tukipata kiwanda fulani cha kutengeneza viazi hapo, ile viazi zinakuwa processed hapo, ajira zitatokea. Na hizo ajira kwenye kulingana na hicho kiwanda ndicho kitakuwa kinalipa hawa kulingana na mapato kinalipa hao waajiriwa wao, na tutakuza nchi yetu. Kwa hivyo utapata wako busy kufanya vitu fulani. Kwa hivyo hiyo ndio shida.
Na katika kuhitimisha tu mdahalo huu, unavyozungumza unazungumza kana kwamba una huruma sana ya mwananchi.
Na wanasiasa wengi wana hii tabia. Lakini labda tu niulize swali moja hapa kwamba unasema kwamba vijana wanaweza wakasaidiwa, lakini bado ni wale tu wanasiasa ambao wanakuja kupiga siasa katika ule mradi wa kuwasaidia vijana, katika ule mradi wa kusaidia maendeleo katika nchi, wanaipiga siasa hadi inasambaratika. Itakuwaje kwamba wanasiasa wataona kweli huu mradi utaweza ukawasaidia watu wa kwetu, unaweza ukasaidia vijana, na wajaribu kutenganisha na misingi ya kisiasa? Unaona vipi?
Unajua ni kulingana na ulivyokuzwa. Hata uwe mwanasiasa umekuzwa vipi, umejengwa vipi kulingana na kifamilia. Najua mtoto kila mtu alianzia na wazazi wake. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kuna wale wanasiasa wazuri, nimesema sio wote. Kuna wale walio na maono ya kufanya kitu kama hicho.
Naam.
Ndio maana ulisikia those who have ideas hawana nguvu.
Kwa kumalizia tafadhali.
You have ideas but you don't have powers to implement them. Kwa hivyo mimi ningesema ni wao wakuwe waaminifu wanasiasa. Mwanasiasa si rahisi akuwe mwaminifu, bali tunawaomba na pia mimi najiomba kama mwanasiasa. Ni vizuri tukue waaminifu kwa wananchi wetu wa Kenya. Tukienda kuongelesha tuwe na ule msemo ambao ni wa ukweli, tukue tusidanganye wananchi. Kwa hivyo ili litatendeka kama mwananchi mwenyewe atasema tumchagueni kiongozi aliye na maono. Na ambapo natimiza nikisema kuwa ndio maana wananchi wa Kenya kama sahizi kuna vyama wasipopata wanachotaka kwenye chama fulani watakipata kwenye chama kingine. Kwa hivyo ni wao kuangalia, sio lazima wapige kuangaliana na tunaenda na chama gani. Wasipopata kwenye chama, labda chama kilicho kwenye serikali, watakipata kwenye chama ambacho hakipo sahizi ndani ya serikali. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo.
Kufikia hapo hatuna budi ila kulihitimisha mazungumzo haya, na tunakutakia kila la heri unapoelekea katika ulingo wa kisiasa, na jinsi unavyozungumza hakikisha kwamba haujabadilika na kuwageuka vijana wenzako kama unavyosema.
Asante sana.
Mtazamaji, tumekuwa tukitenga muda takriban dakika 40 kuangazia masuala mbalimbali humu nchini ya kisiasa. Uchaguzi unakaribia, vijana wao pia wanajaribu kung'ang'ania kuona ni nafasi zipi ambazo watazipata katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Tamrini, shukran jazila. Naitwa Ben Chumba, kwa heri.